Kuna huu mzigo mzee baba, huyu mtoto anaitwa Ife na yuko na dada yake anaitwa Abike. Sasa Abike akanalalamika kwamba pesa walizotupa ni ndogo, sasa inakuwaje? Sasa aka ka Ife kanajikuta kababe, kakamfuata huyu mzee, we mzee, hebu ongeza pesa bwana. Huyu mzee akasema pesa gani? Oh, ya kubeba michanga, unajua sisi tumeteseka na huu mjengo wako mpaka umesimama. Huyu mzee akasema hapana bwana, mimi nawatosha hiyo pesa bwana. Mzee lakini sikiliza, ungetongeza tu shilingi 3000 sisi ingetutosha. We mzee, ungetongeza 3000 ingetosha. Mzee akabaki anashangaa tu, we kidigidigi unaongea sana. Sasa sikilizeni, nendeni mje kesho. Basi hao wawili wanafunga safari kurudi nyumbani, wametembea wamechoka kama pumzika. Sasa Kaife kaka anasema haiwezekani, huyu mzee yani anatuchukuliaje sisi? Hata kama huyu mzee tutapambana naye siku ya kesho, tutakuja kuchukua deni letu. Kweli dadangu, basi twenzao. Lakini dada akamwambia mdogo wangu usina paniki sana. Haya, mzigo unatuleta upande wa pili huku. Sasa huku upande wa pili bwana, tunakutana na mtoto mmoja hivi wa kitajiri. Huyu mtoto wa kitajiri anaitwa Princess, yani ni mtoto wa mfalme. Sasa anakuja mfanyakazi hapa, anamwamsha, anamwambia jiandae twende shuleni. Akasema leo sijisikii kwenda shuleni. Hata kama hujisikii kwenda shuleni, lakini twende shuleni maana babako hapendi hizi tabia. Mzigo unatupa huku upande wa pili kwa kina Abike, tunakutana na Abike anamwandalia chakula mdogo wake na anamwambia mdogo wangu inakuwaje chumvi hamna? Hata kama chumvi hamna, wewe sikiliza, pika hivyo hivyo, songesha. Wewe mama vipi tena mama unaenda wapi? Hebu kaa bwana. Sasa wana mama yao ambaye wanamlea bwana. Huyu mama yao yani ni mama yao, mama mdogo wao ndo anamlea yani hao watoto mzee baba. Basi hapa Kabike akamwambia sikiliza, kesho tunaenda kuokota maokoto huko mtaani. Mzigo unatuita upande wa pili huku. Sasa tunakutana na huyu mtoto ambaye anaitwa Princess. Basi akanambia Princess, inatakiwa ujiandae kwenda shuleni. Ah, mimi sijisikii kwenda shuleni. Muda huu simu ya Princess ikawa inaita, akaipokea, ni babake mfalme. Na mfalme akamwambia hakikisha unasoma shuleni. Vipi shule unaenda? Akasema hamna baba, kuna muda naenda, kuna muda siendi. Dada wa kazi akasema lakini unaniharibia kibarua bwana, mimi nasemaga unaenda. Basi kabidi Princess ajiandae leo aende shuleni. Princess, basi nakushukuru sana kwa sababu baba yako amekuwa ni mkali sana. Ah, wewe usijali, sawa. Hey, yani wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Haya bwana, basi akawa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka mlinzi huyo. Sasa huyu ni mlinzi pia ni dereva. Dereva akamwambia sikiza nikusindikize, lakini Princess akadai kwamba yeye atatembea kwa mguu. Mshikaji anashangaa, vipi tena gari lipo? Ikabidi aje kumbembeleza kwa Princess. Babako ujue atakuja kunifukuza, kibarua kitaota nyasi. Sasa sikiliza, nenda kachukue gari, kwa kurudi nitatembea kwa mguu. Ah jamani, utatembeaje kwa mguu na wewe? Kwa hiyo inawezekanaje? Sio vizuri hivyo Princess, lakini mwenzio nitakosa kazi. Hata kama basi wewe twende nipeleke, afu mimi nitarudi kwa mguu. Mshikaji anakimbia kuchukua gari, anamwambia wewe usije ukaenda. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa tunakutana na huyu mshikaji anakafukuza aka katoto. Eti katoto kanapiga debe hapa. Wakati anakafukuza bahati mbaya akamgonga Princess wakati anarudi shuleni. Princess akasema, unanifahamu mimi? Na mimi pia unanifahamu? Wewe sikiliza, wewe mtoto unaweza ukanijibu mimi hivyo? Mbona mtoto una adabu? Ah, wewe ndio una adabu wewe vipi? Anakuja dada yake hapa Ife, anakuja anamsaidia, amwambia hivi wewe una kichaa wewe, hebu nenda kasome huko. Ah, nenda kasome, yeye mpumbavu ni nyie, mnifahamu mimi mtoto wa nani? Sasa sikilizeni. Anarudi nyumbani anakuwa ana mawazo na anamwelekeza kilichotokea huko njiani, lakini dada yake akamwambia sikiliza, ungepanda gari yote asingekutokea hayo. Hata kama kwa nini sasa mimi niendelee kupanda gari tu wakati miguuni nayo? Wao wamenidharau na mimi ni mtoto wa mfalme, sasa inakuwaje? Basi akawa anaondoka hapo, ila akawaza kinoma noma. Mzigo unatupa upande wa maskini huku. Sasa hao wawili wamepata maokoto na wanahesabu. Akaife kakasema sasa hapo mimi ungeniachia hata 5000 na kwenda kununua vitoli itapendeza. Akamwambia mpumbavu wewe, unamwona mama mdogo yuko hapa anataabika, inatakiwa tumpeleke hospitalini, anasumbuliwa na ugonjwa wa sonja, yani ugonjwa wa mtu kama hana akili fulani hivi, kama kichacha fulani hivi. Basi huo ugonjwa ni ugonjwa mbaya mzee baba. Basi wewe sikiliza, hebu nipatie 5000 basi. Oh, nipe 5000, nipe 5000. Wewe toka hapa, soka hapa Mwaisa. Haya bwana, mzigo leo unatupa asubuhi mapema. Mchizi ambaye wanamdai madeni wamekuja wanaomdai. Nyie watoto nini shida? Mnataka nini? Hivi hebu nendeni huko bwana. Tokeni hapa. Wewe mzee sikiliza, wewe mzee. Wewe mzee mbona unakuwa mnafiki? Wewe mzee hebu tulipe pesa yetu. Sisi tuliacha pesa hapa. Basi wakana mlalamikia hapo mzee, lakini mzee akamwambia nyie watoto tena msinipande kichwani, nitawaitieni mwizi mjue. Ah, wewe mzee wewe, sisi tumekufanyia kazi, tumebeba nzege. Wewe hebu tokeni hapa, watu wasije wakasikia bwana. Keleleni, ondokeni hapa. Wewe mzee lakini wewe mwizi tu. Mzee ulichofanya sio poa. Haya bwana, Leo hii hapa kanarudi zake nyumbani, kanakutana na huyu ambaye alikutana naye stand. Sasa kaka anasemeshwa, kanauliza vipi, kuna nani huku nyuma? Wewe mtoto nakuzungumza na wewe kwa mara ya pili tena nakutana na wewe. Wewe mtoto una jeuri, ulinijibu jeuri. Wewe sikiliza mtoto, unataka kwenda wapi? Unakumbuka ulinijibu jeuri? Ah, wewe dada nani alikujibu jeuri? Wewe unafikiri mimi sina akili? Wewe sikiliza, kama vipi, hebu nipe hata 5,000 hapo kama unayo, au nikuitie mwizi. Nitakuitia mwizi mpumbavu wewe. Basi princess akawa ameondoka zake. Ngome inatupa upande wa pili huku tunakutana na huyu Abike. Abike yuko anaomba hapo mkate jamani, mwingine hata kama mkate hapo naendelea kula mdogo mdogo. Basi anachua mkate anacheka kishenzi yani. Oya, noma sana mzee baba. Oya, basi ndo mazingira haya hapa ambayo watoto wengi wa kimaskini wanapitiaga kuombaomba huko mtaani. Haya, mzigo unatuleta mida ya night. Sasa haka Kaife kanamsimulia kwamba kuna dada mmoja hivi yani ananisumbua yule tulikutana naye stand na leo tena ameninyanyasa. Basi dadake akamwambia mimi siko tayari kuona unanyanyasika. Sawa mdogo wangu, wewe subiri tu. Basi mzigo unatupa upande wa pili, kuna yeye pia princess analalamika, au kwa sababu natembea kwa mguu ndio maana ananizalau. Wewe subiri kwanza, kesho nitahakikisha narudi na gari, naenda na gari. Wewe subiri, haiwezekani, mimi ni princess. Wow, afu kale katoto kafupi kama nyundo kale, wewe subiri kwanza nitakaonesha. Haya, leo hii hapa katoto kafupi kamekutana na jangili. Huyu mshikaji sijui ni shabiki wa Simba au watu wa Msimbazi mpo. Basi kana mwambia wewe sikize mtoto, naomba 5,000 hebu twende tuongozane hapo hadi mageto. Watoto mkiambiwa muongozane hivi basi mkatae. Kakapiga kelele, jamani nataka kunibaka. Wewe mtoto acha bwana, mimi sitaki kubaka wewe, njoo njoo njoo, wewe wa Simba njoo njoo njoo. Haya, mshizi akashindwa kufanikisha bwana. Haya, huko huko mtaani kaka kanarudi zake, kanatembea, kana habari wala nini. Kakakutana na ndinga kali, anayeshuka ni yule ambaye kanamdharau. Kakaja hapa akamwambia wewe vipi, kwa sababu umekodi kagari yako ndio uje niwashie mimi? Hebu sikiliza, kagari kenyewe yako ni kama mafungu tu ya nyanya. Yani wewe hamna kitu chochote kile. Kagari kenyewe yako mimi mwenyewe nina miguu yangu, miguu yangu inatosha. Sikiliza, mimi sitaabiki na magari ya watu. Wewe acha ushenzi, unaigiza maisha. Basi kaka amerudi zake kuja kuomba huku. Mama akakafukuza akamwambia wewe sikiliza, mama ungenipatia andazi. Wewe nikupatia andazi na kujua unataka kunifilisi mimi nakujua wewe na wenzako pumbavu. Basi kameokota sijui wapi mia kakanunua maji ya kandolo. Maisha yanayopitia watoto ni maisha magumu sana. Ni watoto yatima na wanamlea mama mdogo wao. Yaani ni maisha magumu kinoma noma. Basi leo princess anarudi zake kutoka shule na hapa Suka akamwambia usikiliza, ingia ndani mwa kuna wazazi wako wamekuja. Wewe acha kunitania wazazi. Wazazi gani? Wazazi wako wako ndani. Wazazi jamani. Jamani my daddy, jamani mfalme, mfalme. Basi anakimbia huku. Basi mfalme na mke wake wametulia hapa. Basi hawa wafalme wanakaga ufalmeni huko, na huku kuna nyumba yao ambayo ndio mtoto wao anakaa. Hii ni nyumba ya mtoto wao amemjengea bwana. Haya, mfalme akamwambia sikiliza princess, yani nimekuja hapa nataka ni enjoy na wewe wiki nzima. Si ndio? Basi kamerudi zake akasema jamani, sasa mbona mimi naendelea kudharaulika wakati mimi babangu ni mfalme? Kivipi? Hivi hawanijui mimi kweli kama ni mtoto wa mfalme kweli? Basi upande wa pili kuna kinyeka anasema wewe sikiliza, yaani wanitaka nibakwe leo, wewe ungebakwa wewe, sasa ungepewa mimba. Haya, huku nako upande wa pili basi mfalme anawasiliana na wafanyakazi wake. Anasema jamani, nimetoka kidogo huko, nimekuja sehemu za kisasa huko na minyaminya laptop mimi na mke wangu. Kumbuka mshikaji anatokea bush huko, na mshikaji akivaa nguo zake unaweza ukasema sio yeye, maana anavaga nguo za kifalme. Basi hapo mke wake akamwambia sikiliza, inatakiwa tuangalie mtoto wetu maana tabia zake zinatuchosha. Basi mzee akasema tutapanga plani, sijui plani gani. Haya, leo mzigo unatupa huko. Basi kuna muuza mandazi hapa amekutana na Kaife. Aka Kaife kaka anamwambia wewe sikiliza dada, hebu nipatie andazi la 100. Kakachukua akajalipa, kakakimbia na andazi. Wewe mwizi mwizi. Haya, kanarudisha huku majibu kwamba kakuja na andazi, amegawana, wanakula na wanagonga pamoja. Haya ndio maisha yao. Oya, yani kila kitu kinafanyika humo ndani. Oya, sasa leo hii hapa hii familia imekaa na mtoto wao. Sasa wanajaribu kumwambia tafadhali jaribu kubadilika princess, maana tabia zako zinaonekana sio njema. Pia naye mzee akamwambia sikiliza, unajua tabia yako inatakiwa na wewe uoneshe uwe na utu, usio kusema babako ndio mfalme ndio wewe unawanyanyasa watu. Ah baba, hapana, mimi si wanyanyasi bwana. Haya, mzigo unatupa upande wa pili huku. Huku upande wa pili tunakutana na Ife pamoja na Abike. Wako wanamsuka mama mdogo wao nywele bwana. Basi anayekorofishaga hapa ni Abike, ndo dada mkuu. Basi akaungua. Haya, midai yani ameenda kuangalia mle chumvi hamna, yani kila kitu hakipo. Anakuja kukopa huku kwa mama dukani. Mama dukani akasema pumbavu, hamjalipa deni la juzi, Kama 20 hivi. Basi akasema sasa madeni tutakulipa. Leo hii hapa tena hii anatoka zake shuleni, princess anakutana nako aka. Princess akasema wewe mpumbavu wewe, yaani unanitukana mimi mtoto wa mfalme mshenzi, hujui kama mimi princess? Wacha akafukuzie. Ni speed hapa na hapa, akachukua akapiga mbata. Basi anatokea hapa dada yake na Ife na anauliza nini shida? Wewe unauliza nini shida? Mdogo wako wewe ni mkorofi. Yaani mdogo wako kila nitakapokutana naye tu ananiwashia. Wewe sikiliza, au wewe huwezi ukanipigia mimi, oya kidume hiki. Kikasema watu wenzao. Basi leo hii hapa sasa kuna plani zinafanyika humu. Wewe unakubali kweli? Ndio, mimi nakubali. Basi plani zikafanyika. Sasa sijui plani gani, tutajua tu. Leo hii hapa kuna shangazi yake na princess. Sasa anakuja hapa princess anauliza, jamani mbona mna huzuni vipi? Kuna nini jamani? Au chakula hamna ndio maana mnalia? Wote wanajishika vichwa. Basi hapa shangazi yake anamwambia kwamba princess, tafadhali usivunjike moyo, babako na mamako wamepata ajali, wamefariki. Jamani, oh, daddy, mami, oh jamani, haiwezekani, wai Mungu umewachukua. Basi muda mwingi akawa anatumia kulia yeye. Basi akawa anakumbuka wazazi wake, jamani, wazazi walinipenda na walikuja kwa ajili yangu, ndo wamepata ajali. Siku nazo zikawa zinaenda, tunakutana na huyu dada ambaye ndo yeye ndo anayefanya kazi kwake. Basi akawa anambembeleza, lakini yeye inaonekana kama yuko nomo. Sasa sijui kuna nini hapa. Basi akamwambia sikiliza, usiwe na huzuni, unajua Mungu anaweza akatenda miujiza wazazi wako wakarudi. Hebu twende ukapumzike basi, umesikia? Usiwe unalia sana, usiwe kinyonge. Nyenyuka basi. Hataki kunyenyuka basi, anachoamua kukifanya huyu dada ni anambembeleza tu, anamkumbatia. Si unajua tena. Basi ajifikiria nifanyeje huyu, hebu ngoja nimnyanyue kilazima. Basi akaamua kumbeba bwana. Si unajua tena mtoto wa bosi, twende weka mikono juu, twende nikubebe. Akaweza kumbeba. Leo hii hapa tena bidada analia zake na anakuja kutulizwa na huyu dada wa kazi anaitwa Tiji. Oya, Tiji anakuja leo hii hapa, anakuja shangazi yake. Sasa huyu shangazi yake akamwambia, wewe sikiliza shangazi, kwa hiyo umekuja kuishi hapa? Ah, basi sawa, karibu sana shangazi. Ndio nimekuja kuishi hapa. Basi leo hii hapa asubuhi mapema shangazi anamwambia, oya nipe simu hiyo. Nikupe simu ya nini? Oya sikiliza, haitakiwi umiliki simu. Sasa hapa princess haelewi, akanyang'anywa simu. Akasema jamani, lakini simu hii mimi na chat WhatsApp na chat Instagram. Shangazi akamnyang'anya. Oya ni noma sana mzee baba huu mzigo. Haya bwana. Akawa anampa maelekezo pale, akamwambia hii simu yani wewe itakupotezea katika masomo yako, kwa hiyo inatakiwa utulie, sawa? Sasa hivi inatakiwa usome. Sasa leo anatoka shuleni anakuja huku nyumbani, ashangaa mlinzi anamkataza, anamwambia hakuna haja ya kuingia humu ndani. Anasema humu ndani mbona ni nyumba ya baba yangu, kivipi tena? Mara anakuja shangazi akamwambia wewe sikiliza, hii nyumba sio ya kwako. Kuanzia leo mimi ndo mmiliki na ndio maana nimemleta mlinzi mpya. Kwa hiyo wewe nenda katafute kwa kuishi. Basi mtoto leo hii wazazi wamefariki na yeye anafukuzwa kwenye mjengo. Jamani nifungulieni jamani, angalau basi nichukue hata kipchenji zangu. Haya, leo mtaani huku Abike anatembea zake. Sasa nakuta yule anayempigaga mdogo wake analia. Akasema yeye wewe ndo wewe. Okay, sasa ngoja kwanza nikuonesha. Akaenda kutafuta kagogo, akasema yeye subiri kwanza. Akabeba kagogo, akamwambia wewe acha kujiliza hapo. Unajiliza nini? Wewe mshenzi nini wewe? Wewe si ndio nipigaga mdogo wangu kila siku. Sasa leo nimekunyaka na leo utaona sasa nitakuashia. Wewe si unajikutaga mbabe. Sasa ni mbabe kwa mdogo wangu kwa sababu ni mfupi kama nyundo. Sasa niko mimi hapa mbabe. Oya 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 oya. Kila anapomtishia anakuta analia tu. Yaani dada hana mawazo ya hapa. Akauliza wewe vipi, mbona unalia? Unalia nini sasa? Au unalia kwa sababu nakuchimba bitihani nimeacha? Ah, nyamaza sasa kulia. Hey, jamani kanaendelea kulia akakatoto kaoga aka. Sasa akakuta kweli yuko serious analia. I say Abike ikabidi aache masiala masiala. Basi akawa anamuuliza nini nini, basi akamsimulia kila kitu kwamba ana kwa kwenda. Basi Abike akamwambia wewe sikiliza, twende ukaishi nyumbani kwetu, twende ukaishi home kwetu. Haya ndo hapa sasa. Akanauliza jamani, mbona nyumba yenyewe kama jamani, kama mjenzi unaendelea hivi? Basi tunaambiwa kwamba wanaishi kwenye pango yani. Da I say kutoka kwenye house White House mpaka huku kwenye Black House. Ah, noma sana mzee baba. Ni kuingia tu humo ndani ni kipengele aise. Basi leo hapa basi mamdogo wao anakaribisha, namuuliza swali. Ah, mimi naitwa Princess. Jamani wanamcheka. Wewe ni princess. Hebu mwage mama mkubwa wetu, acha ujinga wewe princess princess. Wewe unataka kuniambia ni ndo mtoto wa mfalme? Eti katoto ka mfalme yako. Basi bwana, haya msosi kaandaliwa. Sasa kumbuka yeye hajazuiaga hii misosi. Basi akagoma kabisa kula. Akauliza jamani, nyinyi mnafanya nini? Mnataka mkalishe mbwa au chakula mnataka mkalishe kuku? Ah, we kuku, sisi ni kuku. Wewe mbona tuzalau? Asema jamani, hicho chakula mbona kinanuka? Jamani, hicho chakula sisi kule kwetu tunalishaga mbwa. I say, wakajua anazalau.
Abike akamwambia wewe sikiliza, kama uli ni wewe, oya mdogo wangu tuendelee kupiga diko. Mzigo unatupa huku kwa shangazi yake na princess, yani anakula bata tu yeye mdau, yani anakula maisha. Haya, upande huu wa pili siku nazo zikawa zinaenda, akanamwambia sikiliza, kuanzia kesho basi twende tukapambane na maisha. Basi princess akakubali, akamwambia jamani, basi sawa, na nitaungana na nyinyi kwenda kupambana na maisha. Oya sikiliza, akaruka anatudharau aka, lakini jamani yani wewe acha tu dadangu. Basi Abike akakubali, naye akasema mimi pia ndaweza kupambana kwa sababu pia na mimi ni mpambanaji kama nyie, sawa. Basi akaahidi kwamba atapambana pia kumsaidia mamdogo wao. Jamani, aka kanajisifia, utapambana unapambana nini wewe, hujui chochote. Oh, sikilizeni wazee, mimi naombeeni nitapambana, kwa hiyo msijali, sawa. Wanacheka. Daise, basi wanabaki wanamcheka tu, kila neno akiongea kwao ni vicheko tu yani. Wanasema neno unachekesha yani. Wewe unataka kupambana kama sisi wewe, moga moga wewe, au unajua ni biashara gani? Akasema haijalishi, twendeni mkanifundishe bwana. Mimi mwenyewe nataka nikawe mpambanaji. Sitaki nikaekae kindezi humu ndani. Si unajua tena. Nataka nitafute good life. Basi muda wa chakula basi akawa anapata kula kama kawaida. Sasa anaenda kupambana, anarudi nyumbani, lakini bado anawakumbuka wazazi wake. Wai, wazazi wamekufa afu hawajaacha kitu chochote kile na mali zao zote zimechukuliwa. Na hapa tayari alishaanza kufundishwa. Basi hapa mtaani kaka Kaife kameenda kutafuta pesa. Basi huyu princess akakakuta akamwambia jamani, haya maokoto hii jamani, asanteni asanteni wote mliompa princess. Basi kuanzia time hizi hapa wakaungana pamoja, yani wakaanza kuchapa kazi. Yani kila sehemu wanatafuta pesa, wanaomba kwa fujo. Watu tu wanaangalia wanasema jamani, hivi vitoto hivi vimbilikimu vipi na venyewe, twendeni huko, twendeni tukasake manoti. We mama vipi hapo? Oh, uko fresh eh? Sasa sikiliza mama muuza, oya unaweza kanipatia hata kama 500 ka 2000. Basi wanampatia 2000. We jamani, si watu wa utao wako vizuri. Jamani nipatie hata mimi. Oya na vipi na mimi nipatie basi. Anaenda kuomba pale princess ananyimwa. Haya bwana. Huku nako tunakutana na bado wanaendelea na harakati bwana. Sasa huku harakati zao wenyewe ni harakati za kupiga debe. Sasa wanapiga debe hapo, wewe Mbagala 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 Mbagala, ye 500 500 jamani, wewe kaka uendi wewe. Basi ndo kazi zao, wanamaliza hapo wanaenda kufanya kazi kwenye maduka ya watu. Oya, huu mzigo mzee baba ni noma. Yaani wanafanya kazi ili waweze kupata pesa tu. Oya, tuandikie kupitia comment hapo. Eti huu mzigo wewe unaonaje? Unauchukuliaje huu mzigo? Umejifunza nini kwenye huu mzigo? Basi mara baada tu ya kumaliza kutafuta maokoto, basi wao wanakuja kurudi nyumbani, wanakula pamoja viazi kama kawaida. Hivi viazi wamekaranga kwenye mafuta, wao noma sana. Na hapa sasa wakawa wanamwambia wewe sikiliza, mbona unakuwa na mawazo? Kana kuwa na mawazo aka kadada kalisha nidanganyaga kama ni matajiri kwao, ndio maana kana kwa kananiwaza tu. Yaani kana kwa kananiwaza muda wote. Ah, keleleni bwana, mimi unafikiri na wawaza nyie? Basi wakana kumbatiana pale wanacheka, akasema basi sawa, tunajua wewe ni tajiri kwenu, naye anafurahi. Leo hii hapa anacheza zao karata. Pia huyu mama akawa anawaambia jamani, ongeleni bwana mama, kama siku nyingine anakuwa na akili, siku nyingine akili anakuwa hana. Na hapa bidada akamwambia kwamba jamani, mimi nikuaga ni tajiri, sema tu ndio hivyo dharau zangu, Mungu amenipa adhabu. Akasema hapana, usimseme Mungu, Mungu hajakupa adhabu wewe. Asubuhi mapema hii hapa kuna dada akawa anamuulizia princess, jamani mwizi huyu anataka muibe princess. Basi anakuja hapa huyu jamaa akasema wewe dada ni mwizi, twende nikakushughulikie huko. Muda huo anakuja princess. Princess anashangaa ni mfanyakazi wake bwana, mfanyakazi wangu tije jamani, I miss you. Yes, kamebadilika sasa hivi, yani sio kale ambako alikuwa anadharau. Akaambia usikiliza wewe, hebu twende kwanza nyumbani. Sasa wanakuja nyumbani, anawakuta wazazi. Oya, kumbe wazazi walijifanya kama wamefariki hivi ili yeye abadilike, asiingie mtaani, ajue maisha mtaani yakoje. Na hapa mzee akawa anamsisitiza akamwambia, mwanangu, sasa umekuwa ni princess na naweza nikakurithisha ufalme, maana sina mtoto wa kiume. Basi muda huo princess ikabidi aje ikumbuke hii familia ambayo ilimsaidiaga. Sasa hivi princess yani anawajali maskini ile mbaya. Na hapa anakuja kuzungumza na hawa watoto, anawaambia sasa sikilizeni, babangu amekubali kumtibia mama mdogo wenu bure tu, ataenda India na atarudi. Basi wanakuja kumshukuru, jamani, kaeni kaeni tu, haina shida, haya yote ya Mungu. Hawa watoto yatima wanafurahia na kumpatia, na jamani, anaenda kupona mama mdogo, ndio huyu tuko naye tu ndugu. Basi akasema pia mimi mwenyewe ni ndugu, tutaondoka hapa, tutaenda kuishi kwenye mjengo mzuri ambao nyinyi hamjaishi. Basi huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, dondosha komenti yako hapo chini. Unatazama filamu yetu hii ukiwa wapi? Terastuli wako mimi naitwa DJ Panado, ziara kutuliza maumivu. In case mwanetu kama bado hujasubscribe mzigo huu hapa, basi Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia. Je, wewe ni editor? Na hii hapa ni fursa. Kama unajua kutumia Adobe, basi tutafute kupitia namba hii hapa 0754211152. Kazi yako kubwa tu itakuwa ni kukata, yani first cutting, yani kutumia Adobe. Na kama unaweza na kama kuna jirani yako anaweza, basi atutafute kupitia hiyo namba. Sisi tuko da na location Kivule Sokoni. Oya mzee baba, tuambie umetazama full movie hii hapa ukiwa unatokea kipande kipi mzee baba? Tukutane kwenye comment hapo. Nikwambie tu bye bye. Ciao.